Naomba uniinue, unene moyoni mwangu Bwana, nena nikusikie. Najinyenyekeza mbele zako Bwana, unipe utulivu moyoni mwangu. Katika mabonde na milima, e Bwana naomba uniinue, unene moyoni mwangu Bwana, nena nikusikie.
Mnasemaje kwa ajili ya mananasa?
Amina.
Amina, wabarikiwe na Bwana. Kwa wakati huu tuna samahani kwa ratiba ambayo tulikuwa tumeisema mara ya kwanza. Na sasa tunapenda kumkaribisha mkuu wa kambi kwa matangazo. Baada ya hapo wote tutasimama na wimbo namba 138. Baada ya hapo mkuu ataingia mchungaji wetu kwa ajili ya somo, kwa ajili ya ibada ya maombi. Baada ya hapo kwaya ya kanisa watakaribia kwa ajili ya sadaka na kisha tutaendelea. Bwana awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makambi 2024. Nitakwenda na familia yangu. Bwana awabariki. Basi nipende kuwakaribisha katika siku ya tano ya makambi haya ambayo yamefanyika hapa toka tulipoanza siku ya Jumapili hadi leo. Na matangazo mafupi. Ya kwanza, katibu wa kwaya ya kanisa ya Mipango anatangaza kwamba wanakwaya wabaki kidogo kwa ajili ya kuweka mambo yao sawa. Lakini vile vile tuna ndugu wetu ambaye anatuweka live katika mitandao ya jamii, studio ambayo inaitwa Tossy Media. Kwa hiyo tunaomba kwamba katika utaratibu wote ya kupita mbele tunapokuja hapa, basi hii njia isitumike ili tusije tukapata madhara ya kuangukiwa na hii kamera afu bei yake ni ghali. Kwa hiyo tutatumia upande huu na upande huu katika kutoa matoleo. Matoleo yote yatatolewa mbele, lakini vile vile kuna boksi la maombi pale ambapo kila mmoja wetu anapoandika maombi yake anawiwa kuweka pale yale ambayo Mungu anapenda amtimizie kabla ya kutimika kwa makambi haya. Lakini vile vile watu watasimama kule, shemasi mwingine atasimama kule na mwingine atasimama upande ule ambao watakuwa na mabeseni kwa ajili ya kuweka maombi yetu. Basi Bwana awabariki, karibuni katika huduma ya leo.
Tusimame na wimbo nambari 138.
Nitakuandama kote,
Kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza, na mimi taandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama,
Majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama. Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikiza, nami nitaandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama, nitakuandama kote, nami ulinifia. Kwa neema yako Bwana, napenda kuandama.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tukidumu katika kusimama, tusikilize Mungu kiongozi. Natoka katika kitabu cha Zaburi 6 na ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakayeshukuru? Basi tufumbe macho tuombe. Haleluya! Mtakatifu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana, maana ni jina lililokuu kuliko majina yote. Ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa makambi ambapo Mungu umetukutanisha mahali hapa tukiwa ni wenye dhambi. Mioyo yetu imechakaa sana kwa dhambi. Kupitia neno hili na fungu hili, pale atakaposimama mtumishi wa Mungu na kunena kwa ajili ya halaiki hii, tunaomba msamaha wako wa dhati Bwana. Kuna mwingine mahali hapa amekuja akiwa anaumwa, anahitaji msaada wako. Jioni ya leo kupitia neno hili kamguse kwa neema yako Bwana. Mpaka mwisho wa makambi na mikutano hii, sote tukabarikiwe na tukulitukuza neno lako. Zaidi ya yote tunakukaribisha ukawe kiongozi wetu. Tunaomba kupitia Mwokozi Yesu Kristo, sote tuseme.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumetembelewa na wageni, na kwa sababu kambi hili ni la wageni, nichukue nafasi hii kuwakaribisha wageni kutoka Benjamin Mkapa Hospital kwa ajili ya kuongea na sisi kwa dakika moja tu, alafu then tutaendelea na ibada yetu ya siku ya leo. Mara baada ya wageni tu, Maranatha mtakaribia kwa ajili ya kumkaribisha mhudumu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Dr. Lea Kitundia, ni mkuu wa timu za ukusanyaji damu kanda ya kati, sio mgeni, lakini pia imekuwa kama dharura kuja saizi usiku. Tumepata shida na ndio maana mnatuona tumekuja usiku huu kwa ghafla. Nimeambatana na wenzangu, mmoja anatoka Benjamin Mkapa na mwingine ni kiongozi wa Damu Salama kanda ya kati. Lengo mama la kuja saizi asubuhi, kuna operesheni ambazo zitafanyika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa. Hospitali ya Benjamin Mkapa. Operesheni hizo zinahusu kuwatibu watoto wenye matatizo ya moyo, kuwatibu watoto wenye sikoseli. Watoto wenye matatizo ya moyo, kipindi kilichopita tulikuwa tunawapeleka India, lakini sasa hivi huduma hii inapatikana Benjamin Mkapa. Watoto wenye sikoseli walikuwa wanaishi na upungufu wa damu, sasa hivi tiba imepatikana, wanapandikizwa uloto, na huduma hii inapatikana Benjamin Mkapa. Kuna madaktari bingwa wanatoka Marekani kwa ajili ya kuja kufanya operesheni hii wakiungana na madaktari wa Benjamin Mkapa. Wanasema bila ya kuwa na damu watoto hawa hawatapata tiba. Na watoto hawa wametoka maeneo mbalimbali, wametoka Mwanza, Mtwara, Dar es Salaam, wako 532. Madaktari wanasema bila damu hawawezi kufanya operation. Mmetuona tumekuja usiku huu. Lengo mama ni kuwaomba wale ambao wataguswa kusaidia watoto hawa ili wapate tiba na wenyewe siku moja waweze kumjua Mwenyezi Mungu. Niwaombe, tutakuwepo hapa kesho kutwa kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni. Yoyote yule atakayewiwa kuchangia damu aweze kuchangia damu na tuweze kuwaokoa watoto hawa. Lakini pia kama kuna mtu anajua ana mtoto ana sikoseli, naomba chukua namba yangu ya simu, tufanye mawasiliano ili mtoto huyu aweze kupata tiba. Namba yangu ni kama ifuatavyo: 0 6 5 8 53 54 33. Tuchangie damu tuweze kuwaokoa watoto hawa. Asanteni sana na Mungu awabariki. MC tafadhali.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Mwana-kondoo ameshinda. Wassalamu alaikum. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, mwenye kuumba, mwenye kutupatia neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Ikiwa ni fursa ya pekee aliyotupatia jioni ya leo, ninaomba tuweke namna hii mambo mawili. La kwanza, nianze na habari ya uchangiaji wa damu. Uchangiaji wa damu leo, kwa sababu ametuambia kwa utangulizi, amesema tu vitu vichache mno, lakini naomba niwakumbushe, yako magonjwa ambayo hayawezi kupimika. Ukienda ukapime kawaida, gharama yake ni kubwa. Lakini kwa kitendo cha kuchangia damu, utapewa kadi yenye jina lako na namba yako. Damu itakayotolewa wataenda kujihakikishia wamepima kwamba hii damu ni salama, tunaweza tukamsaidia mtu mwingine ili aweze kuishi. Na baada ya muda kama wa wiki mbili utaenda kupata majibu yako. Leo hamtanielewa. Mimi ilitokea mahali fulani, dada Lea, mpaka leo namshukuru Mungu, hata huwa sielewi ni nini kimetokea. Maana walipoenda kunipima ilikuwa mwaka 2013. Nikachangia damu, nilipofuata majibu wakaniambia inaonekana una hepatitis. Kaniambia hepatitis B. Sasa itakuwaje hii homa ya ini? Maana haitibiki, hakuna chochote, nini kitakachofuata? Lakini nikasema hepatitis ndio nini? Nikarudi kwenye nikaona ya kwamba ukipata 6 inatosha habari yako kuwa wamefanya nini, imeisha na wamesahau, kumbukumbu lako halipo. Mimi nikasema miezi 6. Alafu miongoni mwa dalili kubwa ni macho kubadilika, yanakuwa ya njano. Nikasema hebu ngoja nisubirie, yatabadilika. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Leo kijana wangu anamaliza darasa la 7. Na mimi nipo tu. Halo, labda macho yatabadilika, hamna. Hey. Kwa neema ya Bwana nilijua na hepatitis B. Nikasema ngoja nianze kufuatilia matibabu. Nimeendelea kufuatilia. Leo hii wanapopima wanasema yani kuna kitu hatukielewi. Hamuelewi nini? Hawaoni ugonjwa. Halo? Na mimi namwambia Baba, bado na kazi yako. Hafi mtu hapa. Ninaeleweka? Kwa hiyo kwa neema ya Bwana jitahidi, nenda, utajua vingi ambavyo hujavijua. Lakini la pili yake, kwa neema ya Bwana itakusaidia wewe ikitokea umepatwa changamoto na unahitaji kuongezewa damu, wewe au ndugu yako au mgonjwa unayemuuguza pale hospitali, wala usipige kelele, damu imeisha. Ingia mfukoni, chomoa kadi, weka mezani, alafu uulize mtafanya mfanye. Kwa maana nyingine nasema hivi, ni sawa na kuchukua bumu lako lote ukaenda kuweka CRDB benki. Muda ukifika ni kuingiza kadi na kunyonya. Ukichangia damu umejiwekea akiba kwa ajili ya watoto wako na ndugu zako na utakao wauguza.
Ningekuwa mimi hapo si sasa hivi tu tungemwambia dada Lea weka vitanda hapa ili tuanze kuchangia sasa hivi. Lakini Bwana atusaidie. Sasa kwa umuhimu wa jambo hili ninapendekeza badala ya ule muda aliousema saa 8 aje saa 4 asubuhi, ili wakati tunaendelea na vipindi vingine atatoka mmoja baada ya mwingine, atafanya huduma, atarudi kwenye huduma na Bwana atatukuzwa. Haleluya. Hebu nione wangapi wanasema hilo limekaa sawa. Neema ya Bwana iwe nanyi. Baada ya kusema hayo, basi ndugu zangu, tunawatakia huduma njema na Bwana awabariki sana. Basi tualike tusimame tunapoomba nanyi mnapotawanyika. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana maana umetupenda upeo na umetuweka duniani ili tutimize mapenzi yako. Asante kwa wasomi wa aina mbalimbali ambao wameleta ladha katika ulimwengu huu. Na leo tumefikiwa na wenzetu wa kada ya afya. Na kuna umuhimu sana wa kuchangia damu ili wengine waende wakatibiwe. Ni kweli hatuwezi kuwafikia wengine, lakini kupitia huduma hii jina lako litatukuzwa. Nami naweka mikononi mwako Daktari Lea na watumishi wenzake wanapoanza safari sasa kuelekea UDOM na matumizi mengine na kujiandaa kwa ajili ya huduma itakayotendeka siku ya Jumamosi hapa katika chuo hiki cha mipango. Neema yako ikawe pamoja nao, ukawasafirishe salama na kuwaleta salama. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Lakini niseme jambo la pili ambalo nalo nilitamani sana kuliweka sawa. Mnaweza kuelekea tu ndugu zangu. Hili jambo la pili linatuhusu sisi tulioko hapa. Kwa neema ya Bwana, Bwana ametujalia na kutupatia fursa ya kuja kujihudhurisha mbele zake siku ya leo. Jana yalitolewa maelekezo mengi na ya kutosha namna ya kuchangia. Nami nitumie fursa hii kuwaombeni. Ninajua kila mmoja ana bahasha yake. Halo? Hebu nione ambao wana bahasha. Nyanyua bahasha yako juu. Inyanyue. Inyanyue. Nyanyua tu, nyanyua tu. Shemasi mahali ulipo. Haya, asanteni kwa wale mlionyanyua. Ambao hamjanyanyua maana yake hamna bahasha. Hebu nione ambao hawana bahasha wanyanyue nao mikono juu. Nyanyua tu, mashemasi wapo kwa haraka sana. Ninasihi mashemasi mgawane hao watu kwa haraka ili ya kwamba kila mmoja aweze kupata bahasha. Mmoja awe upande huu wa katikati, mwingine awe hapa, mwingine kule mwishoni. Kama tuko wengi mashemasi, wengine waanzie mwisho kuja mbele, wengine waanzie mbele kurudi nyuma. Itatusaidia kumaliza kwa haraka. Ninaendelea kwa kusema hivi, ndani ya hiyo bahasha kuna karatasi maalum. Hiyo karatasi baada ya jana kwenda kuzungumza na Mungu wako na kumwambia, Baba, ninahitaji kufanya tambiko la pekee kupitia karatasi hii, ninaweka maombi ambayo kwayo ninatamani uende ukatende. Andika kwenye hiyo karatasi. Unapomaliza kuandika hiyo karatasi, naomba unisikilize vizuri. Usiweke jina lako, ila hiyo karatasi tutakuja kuikusanya kwenye boksi la maombi. Nimeeleweka? Bahasha ulionayo, andika jina lako. Ukifungua hiyo bahasha, baada ya kuwa umeandika jina lako, umeandika namba ya ushirika, kama ukumbuki si hoja, umeandika anwani yako, anwani ya kanisa, andika barua pepe yako, si lazima, unaandika namba ya simu, lakini kwenye kanisa ni muhimu, andika kanisa la mipango. Halafu ni tawi la shule Sabato ama darasa la shule Sabato, yaweza kuwa sio muhimu. Unapofungua ndani, mstari wa kwanza upo kwa ajili ya tarehe.
Kwa hiyo nenda kwenye kiboksi, kama ni cha kwanza andika tarehe ya leo, halafu chini yake wameandika shilingi ni kiasi gani unaweka. Mstari wa tatu wameandika zaka ya Mungu. Mstari wa nne wameandika sadaka ya Mungu. Hiyo ni ile tunayotoa 10 kwa 10. Halafu mstari unaofuata wameandika sadaka ya makambi. Hapo ndio penyewe, nenda ukaandike mahali hapo. Sasa naweka vizuri. Inawezekana mwingine hakuwa amechukua hicho kiwango anachotamani kumtolea Bwana. Fungua hii bahasha kwa juu hapo, kuna nafasi juu. Andika nitatoa kiasi kadhaa tarehe fulani. Weka na namba yako ya simu. Hello, nimeeleweka mpaka hapo? Kama sijaeleweka sema rudia. Niko tayari kurudia. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Bwana awabariki sana. Baada ya kusema hayo machache, tumie fursa hii kuwashukuru waimbaji kwa wimbo mzuri ambao umemtukuza Mungu. Nami jioni ya leo ninakwenda kwa huduma fupi sana ambayo kwayo inatuhitaji wote. Dakika zangu si nyingi sana, lakini somo la leo linasema nguvu ya shukrani. Nguvu ya shukrani. Mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na kuwekwa katika ulimwengu huu, katika kitabu cha Zaburi 6 na fungu lile la 5, fungu letu kuu, neno la Bwana linasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Tuombe. Mwenyezi Mungu, tupe maana halisi, tuko tayari kusikia kwa jina la Yesu. Kwa maana nyingine, mtumishi wa Mungu Daudi anamwambia Mungu, anasema, ikiwa sasa utaniua, ikiwa tayari nimekufa, halafu nikawa ni mfu, mimi ni maiti, hivi kwenye mauti ni nani atakusifu? Maana kumbukumbu halipo. Nikiwa kuzimu nitapataje fursa ya kukushukuru? Kwa maana nyingine, Daudi anatuambia mimi na wewe tumeumbwa ili kushukuru na kumshukuru Mungu. Ndiyo, ni uhalisia na ndiyo kweli. Katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 fungu la 34, neno la Bwana linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo kushukuru ni kitu ambacho leo na dunia ya leo kimezidi kuwa adimu na hakipatikani kirahisi. Si jambo la kawaida. Wapo wanafamilia wameandaliwa chakula, wamekula mezani, lakini hawana muda wa kushukuru. Inawezekana yakawa yamefanyika madogo ama makubwa, lakini Bwana anasema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Sasa mimi nakupitisha kwa haraka katika faida za kushukuru. Faida ya kwanza, unaposema ninakuja kushukuru, kama ambavyo sasa unaandaa sadaka yako ya kumshukuru Mungu, kumbuka mambo haya matano. Jambo la kwanza, shukrani inamgusa Mungu. Inamgusa Mungu kwa sababu ametenda makubwa katika maisha yako, na hivyo unapaswa kumshukuru. Haya aliyoyatenda La kwanza waweza kulisoma katika kitabu cha Luka sura ya 17 na fungu la 16. Neno la Bwana linasema, akageuka, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria. Hapa ni kisa cha wakoma, wakoma ambao Yesu akipita walimuona wakamwambia, Bwana mkubwa, tuponye. Yesu akamwambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakiwa njiani kwenda, wanapoendelea kutembea, huyu Msamaria akashtuka, akaona mbona nimepona? Na kwa sababu hiyo akageuza njia, akarudi mpaka kwa Yesu, anaenda kumshukuru. Na Yesu alimgusa moja kwa moja. Hata Yesu anauliza, hivi hamkuwa 10? Wale kenda wa wapi? Wale 9 wengine wako wapi? Isipokuwa huyu Msamaria. Kwa hiyo tunapomshukuru tunamgusa Mungu moja kwa moja. Zaburi 107 na fungu lile la kwanza anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana. Kwa hiyo tunamgusa Mungu. Jioni ya leo nitamgusa Mungu kwa lipi? Ikiwa ni swali ambalo unajiuliza, yaweza kuwa una haraka ya kuandika kile ambacho utamshukuru Mungu. Naomba nikwambie, nenda taratibu. Hebu jiulize, hicho kiwango kinatosha kumshukuru Mungu? Lakini jambo la pili, ikiwa ni faida ya kushukuru, kushukuru ni ishara ya utambuzi, kutambua wako watu ambao wamekuwa ni waaminifu, watu ambao tunatambua wametusababishia mazuri, watu ambao hawakutuacha, watu ambao wako tayari kutuzunguka. Na hivyo tunapoonyesha kuwashukuru, tunatengeneza bondi ya kuwa na watu waaminifu. Naomba nikuambie, ukizungukwa na watu wasio waaminifu, unajitengenezea maumivu ambayo hutakuja kuyasahau. Biblia haiko nyuma katika kitabu cha Esta sura ya kwanza, sura ya 6 fungu la kwanza na la pili. Neno la Bwana linasema, usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, walitaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero. Ahasuero amewekewa njama ili waweze kummaliza, waweze kumuua, ili ya kwamba wengine waingie kwenye madaraka. Aliposikia Mordekai akaenda akamtonya mfalme. Mfalme akaona wa nini? Akaacha, akasahau. Ila siku aliyokumbuka ndipo anakumbuka, anarejea kwenye maandiko, anagundua wazi ya kwamba kumbe Mordekai alifanya jambo la msingi. Laiti kama asingefanya, yalikuwepo madhara makubwa ambayo yangemtokea. Kwa hiyo unaposhukuru kimsingi, penda kutambua wale waaminifu waliokuzunguka. Wale ambao si waaminifu waache, ili ya kwamba uweze kuwa salama. Lakini basi jambo la tatu tunalojifunza katika kushukuru ni kuthamini fursa ambayo Bwana amekupa. Thamini uhai. Uhai niliopewa, muda niliopewa, afya niliyopewa, fursa niliyopewa. Hapa kwenye fursa, hebu ngoja niseme vizuri. Kuna watu wamekwenda chuo kikuu kama wewe. Kuna watu ambao wanaufaulu kama wewe.
lakini hawapo chuo kikuu. Wewe kuwa hapa, hii ni fursa. Kwa neema ya Bwana, kuna wengine hata mkopo hawana, ila wewe Bwana amekupatia. Hii ni fursa. Na kwa sababu hiyo, ni kwa nini usiweze kuthamini hii fursa ya pekee na kumshukuru Mungu? Habari gani juu ya ulinzi wa mwaka mzima? Umekoswakoswa na bodaboda ngapi? Vipi pale nilipougua na kupelekwa hospitali? Habari gani juu ya wanafamilia niliowaacha huko, wakati mimi na enjoy, ninasoma na umeme unawaka, ila kwetu bado ni giza? Hiyo ni fursa. Wengine walipopanda gari ili waweze kufika mahali hapa hawakufika. Ni mwezi tu wa 11 tumesikia, kama sio wa 12, habari zilizotokea kwa ndugu zetu hapa Manyara peke yake. Kuna watu wataalamu wa kuogelea, ndio nakubali, iwe ni kwenye maji, iwe ni kwenye maji ya mazito, yani kwa maana maji ya chumvi ama maji laini yasiyo ya chumvi, wanaweza kuogelea. Lakini walipokumbwa na tope, baba ambaye ni mlinzi wa familia anamuona mkewe, anamuona mwanawe, akiangalia wanafamilia wake wamemzunguka, wanasombwa na tope, hawezi kupiga mbizi ili akaokoe. Familia inateketea. Mimi na wewe tumepewa fursa hata sasa, japo tunapata majeraha madogo madogo na maumivu madogo madogo, haya yote ni kwa sababu ya dhambi, lakini thamini fursa uliopewa na mpatie Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Jambo la nne, kwa kawaida unapofanya fursa na kutumia fursa, shukrani inageuka kuwa ni kichocheo cha kupata zaidi. Hapo sasa ndio kuna wazungu wakasema maki. Yaani kwa kawaida iko hivi, unaposhukuru ndipo unachochea habari ya kupewa zaidi. Hebu ngoja kwanza jiulize kwa namna nyepesi nyepesi kabisa. Umeenda kwa mzazi wako, baba, nina changamoto, ama ukampigia simu jioni ya leo, nina changamoto. Changamoto gani mwanangu? Hapa nilipo nimeishiwa matumizi, kodi ya kile chumba nadaiwa. Kiangalia kwenye ada nako bado hatujamaliza, na muda si mrefu sana ninaona kama tunaenda kuanza mitihani, na hivyo sitaruhusiwa kuingia kwenye chumba cha mtihani. Huyu baba ambaye anakuwezesha hayo yote, kesho nakwambia nitakupatia mwanangu, na asubuhi anakamilisha mchakato huo wote. Alafu hakuna neno la shukrani. Baba asante, nashukuru. Unajisikia ikiwa anayekwenda kufanya uzinzi baada ya kuzini anamshukuru mwenzake, asante. Mimi na wewe tunaomfahamu Mungu, kwa nini isiwe zaidi? Nataka tuseme hivi, kushukuru ni kuchochea, na unachochea ili upate zaidi. Luka 17 fungu la 15, neno la Bwana linasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona wale wakoma, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Anapomtukuza Mungu, Mungu anapouliza kupitia mwanawe Yesu Kristo, walikuwa 10, wale kenda wako wapi? Na anamaliza katika fungu la 19 vizuri, anasema enenda zako ugonjwa wako usikupate tena. Kwa maana nyingine, wale wengine 9 walipoona wamepona wakaenda moja kwa moja, hatari ni kubwa sana ya ule ugonjwa kurudi. Na utakubaliana na mimi, ugonjwa usipotibiwa sawasawa na kuondoka kwenye mwili wako, unaporejea ile dawa iliyotumika tayari inakuwa imezidiwa nguvu. Wale wadudu ama wale bakteria wanakuwa na nguvu zaidi kuliko wale wa kwanza, maana dawa imewafanya kuwa sumu. Hujanielewa? Ndio maana ukienda kwa daktari anakuuliza ulitumia dawa gani? Dawa fulani. Anasema tubadilishe, tuweke dawa nyingine, maana akirudisha ile ile wameisha kuwa sugu. Na kwa kulitambua hilo, hata Biblia ikasema mtu akipagawa na pepo halafu wakamtoka, kwa bahati mbaya wakimrudia, hali ya yule mgonjwa inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza mara 7 zaidi. Kwa hiyo tunaposhukuru Mungu, maana yake tunachochea ili wakati mwingine tuweze kupata tena. Ndiyo, katika kitabu cha Mwanzo iko habari ya Yusufu, Mwanzo sura ya 40 fungu la 21 mpaka 23. Yusufu akiwa gerezani analetewa watu wawili ambao kimsingi kabisa walihudumu karibu na mfalme. Huyu mmoja alikuwa ni muokaji wa chakula cha mfalme na huyu mwingine ni mnyweshaji wa chakula cha mfalme. Ngoja nikwambie, tunaweza mimi na wewe tusielewe, lakini Yusufu akamwambia hivi, wewe mnyweshaji, kwa sababu utarudi kwa Farao, hakikisha unanisemea vizuri kwa Farao. Ila yule mwokaji yeye alikata kichwa, wakakata, habari yake ikaishia hapo. Mnyweshaji alipofika kwa Farao, badala ya kumsemea Yusufu, akajisahaulisha, akajizima data. Wakati Yusufu anapambana gerezani, alikuwepo mtu wa kumsemea, maana mtu anayeweza kumlisha mfalme, huyo mtu maana yake ameaminika na mfalme. Akimwambia tu mfalme, nina ajenda 1 2 3, naomba msaada wako, atasikia. Akafungiwa vioo, Yusufu akateseka, ila Bwana aliporuhusu kwa wakati wake, Yusufu anakuja kuwa waziri mkuu. Maana yake hata yeye mnyweshaji amekuwa tena chini yake. Kwa hiyo kushukuru kunachochea kupata zaidi. Vivyo hivyo katika kitabu cha Kutoka sura ya 2 fungu lile la 16 mpaka fungu lile la 20, alikuwepo kuhani mmoja katika nchi ya Midian akiwa na mabinti zake 7. Wakaenda kwenye kisima ili waweze kunywesha mifugo yao. Akatokea mwamba mmoja anaitwa Musa. Musa akawasaidia, akawanyweshea mifugo yao yote. Wakaondoka wakaenda nyumbani. Wakiwa nyumbani kwao, wanapofika, baba yao aligundua si jambo la kawaida. Kwa nini leo wamewahi kupita wakati mwingine? Kwa nini leo wamewahi kupita siku nyingine? Changamoto ni nini? Ngoja niwaulize. Akauliza, wanangu, mabinti zangu, kulikuwa na nini huko? Nini kimetokea? Wakamweleza, amepita Misri moja, naye ametusaidia kutunyweshea mifugo yetu yote, ndio maana leo tumewahi kuliko kawaida. Kuhani akijua umuhimu wa kushukuru akawauliza, huyo mtu yuko wapi? Musa akiwa ni mkimbizi ameendelea kubaki kwenye kisima, amekaa, labda atatokea mwingine atakayemsaidia.
Kuhani akawaambia, mlilotenda sio sawa, rudini mkamchukue yule mtu. Wanaporudi wanamkuta Musa bado yuko kisimani. Wanamkaribisha nyumbani. Leo ngoja nikwambie, kitendo kile cha kumshukuru Musa na kumkaribisha nyumbani, akapata chakula. Miongoni mwa wale binti mkubwa ndio akawa mke wa Musa. Kwa hiyo unaposhukuru unachochea kupata zaidi. Lakini jambo la tano jioni ya leo tunapohitimisha, unaposhukuru maana yake unarudisha mema kwa yaliyotendwa mema. Usirudishe mabaya kwa yaliyotendwa mema. Mithali 17 fungu la 13 anasema, yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Kwa maana nyingine, Mungu ameniwezesha kwa muda wa mwaka mzima, amenisaidia, amenilinda. Nisiporudisha mema, nikarudisha mabaya, ninatengeneza mazingira ya kuendelea kuandamwa na hayo mabaya, nayo yatanifuata siku zote. Waebrania 6 fungu la 7 na la 8 anasema hivi, maana nchi inayoinywa mvua, inayoinyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalilimwa, kushiriki baraka zitokazo kwa Mungu. Fungu la 8, bali ikitoa miiba na magugu, hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambayo mwisho wake ni kuteketezwa. Jioni ya leo tunapohitaji kumtolea Bwana, kumbuka haya machache. Unaporudi kushukuru Mungu, Bwana anakutamkia kukuokoa na kukuponya. Bwana anakutamkia kukulinda na kukuimarisha. Bwana anakutamkia mafanikio na uwezekano wa kurudi nyuma hautakuwapo tena. Lakini sikia nikwambie, wale wasiotambua umuhimu wa kurudisha shukrani, yawezekana wakapata changamoto. Jioni ya leo katika Zaburi ya 107 fungu la 8 na 9 anasema, wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Fungu la 9, maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Ikiwa ni tamanio lako kumpatia Bwana yaliyo, jioni ya leo hakuna haja ya kuita kwaya, maana kila mmoja wetu anahitaji kumshukuru Bwana. Utamshukuru kwa mema yapi aliyokutendea. Tafakari wema wake. Wakati wengine walipotafuta ili kuingia chuo kikuu, wakaambiwa nafasi zimejaa, ila wewe mtoto wa mwanadamu fulani asiyefahamika ukapata nafasi. Nitamshukuru Bwana kwa wingi wa fadhili na rehema. Ndiyo, nimepita kwenye changamoto ya kutokuwa na fedha ya kutosha, lakini ninahitaji kumrudishia Bwana kwa kile kidogo alichonipatia. Ikiwa tu kuamka kwangu ni kumshukuru Mungu. Wakati wengine wameamka wakilia hatutamuona tena, mimi na wewe tumekutana jioni. Chukua bahasha yako, mwambie Baba, kwa wingi wa baraka zako ninaweza nikakushukuru. Ikiwa ninaweza kuchangia kwenye harusi 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, 70,000, 100,000, nitamrudishia nini Bwana kwa wema wake alionitendea? Inawezekana kupitia sadaka hii ndipo unaenda kuweka maagano. Inawezekana kupitia sadaka hii unaenda kuweka maagano ya mahusiano sahihi. Inawezekana kupitia shukrani ya leo unaenda kutengeneza GPA nzuri katika masomo yako. Sikia, inawezekana afya yako inaenda kurejea. Tumeomba sana, lakini jioni ya leo Bwana yuko tayari kufanya upatanisho. Na upatanisho wa leo, kila mmoja wetu atakuja ukiwa umeweka keshi ama ni ahadi, unakuja kuweka katika sanduku hili. Nasi tutakuwa tukiendelea kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, na baada ya hapo tutaingia katika ibada ya maombi. Na maombi jioni ya leo yataongozwa na Madam Janeti. Maombi ya jioni ya leo Mchungaji Mbogo atahusika, nami nitahusika, nasi tutakuwa tukimaliza mikutano hii. Jioni ya leo wimbo namba 122. Unapoimba kwa tafakari na kumuuliza Bwana, ninatamani kila mmoja wetu anyanyuke kwa miguu yake na kuja kuweka. Kama bahasha hakuna, ninakusihi nyosha tu mkono ili bahasha ikufikie. Mashemasi wapo kwa ajili ya kukuhudumia. Yote namtolea Yesu. Tunaalikwa sasa na kuja kutoa.
Wangu ni wake,
Ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa
yona yote kwa
yote kwa Yesu, yote kwa Yesu.
yote
Upendo wako hushinda, Yesu natoa. Yote namtolea Yesu, nami naoya kwake
nami nimeachana anasa
na anasa kwako Yesu nipokee.
Yesu yote kwa Yesu,
Niombe ukishamaliza kutoa unaweza ukapitia nani pengine,
yote kwa Yesu,
pitia hapa, pitia hapa mbele.
upendo wako
Upendo wako ushinda, Yesu natoa.
Yesu
Tena mtolea Yesu, nifanye
niwe wako, nipe roho yako
Bwana anilinde daima.
Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda Yesu
Yote na Yesu
naona sasa
ona sasa furaha Mwokozi sifu jina
yote
Yesu,
yote
kwa Yesu,
upendo
kushinda, Yesu natoa. Namba 49, ninaye rafiki naye alinipenda mbele.
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele,
Wanapohitimishwa, niombe sasa watumishi msogee mahali hapa kwa ajili ya kuwaweka watoto wa Mungu mikononi mwa
kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia,
alimwaga
alimwaga damu yake kwa watu wote pia.
sina
Sina kitu nikiwa na vyote, pia vyote ni
Ninaye
uwezo amepewa,
hata
atanilinda mwenyewe, tutachukuliwa. Nikitazama mbinguni hupata nguvu tele. Sasa natumika chini, kisha juu milele. Ninaye rafiki naye yu dada moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani
Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo niwaalike katika ibada hii ya maombi, baada ya kumimina mioyo yetu kwa Bwana kwa njia ya shukrani. Tulio mbele yenu tutawakilisha nanyi mnapokuwa mkijiombea. Mzee wa kanisa, nakusihi kwa neema ya Bwana, ombea afya ya kila mmoja wetu aliyeko katika chumba hiki, ambaye amepata fursa ya kulisikia neno hili la uzima jioni ya leo. Afya. Kwa hiyo yawe short and clear. Takuomba Madam Janeti, ombea mahusiano, ombea na masomo. Katika mahusiano ninajua katikati yetu wako watu wenye nia ya dhati ya kupata mwenzi thabiti, awe ni wa kike ama wa kiume. Lakini pia ombea familia zetu na vipato vya familia zetu. Mchungaji Mbogo, nakusihi kwa neema ya Bwana uombee mvua ya masika, imani yetu ikakue, lakini pia tujazwe na Roho Mtakatifu.
Nami taomba kwa ajili ya ungamo na upatanisho. Seme hivi, ukiwa unaweza kusimama, sikiliza, ikiwa unaweza kupiga magoti, ikiwa unaweza kuinama kifudifudi, ikiwa unaweza kuketi, lakini bado ukamwamini kila mmoja abaki kuungana na Mungu kwa maombi jioni. Niwakaribishe tunapoanza kwa ombi la mtu wa kwanza, wa pili na watatu. Mike naomba ili ya kwamba kila mmoja aweze kupata. Huna sababu ya kumwangalia mwingine anafanya nini, ni wewe na Mungu wako. Roho Mtakatifu.
Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Hakika Mungu wetu, tunarudisha sifa na shukrani kwako. Asante kwa nafasi ya uzima ambayo hakika umetupatia watoto wako. Kwa unyenyekevu tumekuja kwako, na wewe umekuwa mwaminifu ya kwamba wale wote ambao wataitika wito wako utafanya kuwa watoto wako. Baba, tazama tumekuja kwako. Wengine afya zetu zimezidi kudhoofika kila siku. Ninachokuomba Mfalme na kukusihi, kila mmoja ambaye amekuja anaumwa, nguvu yako ya uponyaji ikapita kwa kila mmoja wetu. Yeyote aliyekamatwa na zile nguvu za giza, aidha ni mazindiko yalifanyika juu ya afya, aidha ni sadaka zilifanyika juu ya afya kudhoofisha, Baba, moto ukapita kwa kila mmoja, ile nguvu ya yule adui ikavunjike sasa. Baba, wewe uliyesema ya kwamba tukikuita kwa mioyo ya dhati utatenda, sasa onekana kwetu Baba, onekana kwetu. Zile afya ambazo shetani alizifanya kuwa mateka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yale magonjwa ambayo shetani aliyatengeneza juu ya watoto wako Yesu, leo ni mwisho. Baba, ninaona watoto wako afya zikirejea tena. Baba, ninaona afya zako zikirejea, afya za watoto wako zikirejea tena. Ninaona adui shetani akipigwa hadharani. Niseme nini Yesu zaidi ya kurudisha sifa na shukrani? Yeyote ambaye afya yake imekuwa changamoto kwa muda mrefu, na kwa sababu amekuwa mwaminifu kutoa sadaka, kama adui huwa anatoa sadaka aidha ya wanyama, aidha namna mbalimbali kwa ajili ya afya, na kwa sababu watoto wako wametoa, afya ya kila mmoja ikaimarike kuanzia sasa. Mtumishi wako anapoendelea kuomba maombi haya akapate kibali mbele zako. Nimeomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Nasi wito, ni sauti yako nikasafishwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Baba mtakatifu na Mungu wetu unayeketi mahali patakatifu palipoinuka sana juu mbinguni, jina lako takatifu na litukuzwe. Sisi wana na binti zako tumenyenyekea kwako, wengine tuko magotini, wengine wakiwa wameketi, na hata wengine wakiwa wamesimama. Watutambua vyema kutoka kwenye vina vya mioyo yetu. Kila mmoja kwa nafasi yake umetupatia kibali cha kuweza kuja kwako na kukuita usiku wa leo. Tunakusihi Yesu, tembea nasi, zungumza nasi, tuonye, tusaidie, turejeshe, kwani tunakuhitaji sana. Watambua vyema kabisa ya kwamba peke yetu hatuwezi. Tunapokuja kwako kwa swala kubwa katika mahusiano yetu, wapo vijana wakubwa kwa wadogo, wapo wanaume kwa wanawake, wapo walio wanandoa na wasio na ndoa. Katika mpangilio wa maisha yetu kama wanadamu, na ulituumba kwa jinsi ya ajabu, ukatupatia hisia katika miili yetu. Wakati fulani tunajikuta tumeanguka katika dhambi na hata kwenda kinyume na matakwa yako. Tumefanya ngono zisizo rasmi, tumezini pasipo ukubali wako, tumeongopa na kudanganya vilivyo na hata kukuasi. Hata leo tunashindwa kutamka jina lako. Tusamehe Yesu, ili usiku wa leo tunapotamka jina lako kuhitaji toba na msamaha katika yote ambayo kila mmoja wetu ambaye yupo katika chumba hiki anakuita kwayo, kubali kusikia sauti zetu. Baada ya kuomba msamaha huo, tunahitaji utengeneze upya mahusiano yale yasiyo rasmi, ukayafanye yawe. Vijana hao waelekeze vyema ili wakatembee pamoja nawe katika mahusiano. Tunatamani sisi tulio wazazi, washauri wao, viongozi wao, wachungaji, wazee wa kanisa na hata wale wote waliowapatia kibali cha kuongoza jeshi hili kubwa, sote kwa pamoja tukanene na kusihi katika jina lako kwamba tufanye wote tukawe na mahusiano yaliyo matakatifu. Wapo vijana ambao wameanguka kwa namna moja ama nyingine, wamekuasi kwa kwenda kinyume, wengine wameishi katika ngono zisizo rasmi. Ee Yesu, kubali kuwatengeneza na kuwaumba upya wanapoanza maisha yao mapya katika mwaka mwingine. Maana katika Biblia mwaka huu katika makambi haya Ndio utakuwa mwaka umeisha. Na sasa tunaenda kuanza mwaka mwingine, tukaanze vyema pamoja. Wale ambao hawako katika mahusiano, wapatie uvumilivu, wakatengeneze mahusiano kwa namna ya pekee sana. Ninawaleta kwako wale wote ambao wana ndoa, kubali kuwatengeneza na kuwaumba upya ndoa zao, ukazitengenezea amani, tengeneza furaha ile ambayo imepotea kwa muda mrefu, kuwafanya wote walio kwenye ndoa wapate huzuni na masononeko kila siku, wajengee na kuwarejeshea furaha. Wapo wazazi wa watoto hawa ambao wako majumbani sehemu mbali pamoja nao. Kristo kawatembelee wanapoingia na kutoka kwa ajili ya kupambana na maisha ya vijana wao. Kubali kuwapatia riziki za kutosha ili wakawapatie vijana wao ada na mahitaji yao, ili wasiingie katika majaribu ambayo yatawafanya wakukufuru wewe uliye Roho Mtakatifu. Unapotenda kwa wazazi wao na kuwabariki, wafanye vijana hawa wapokee zawadi. Wanapokuwa katika maisha ya chuo, kubali kuwanyenyekeza. Wanakumbana na changamoto nyingi katika mazingira ya chuo, wakati fulani hata kuuza mili yao wa kike kwa wa kiume, ili tu wapate ufaulu ulio bora. Wafanye kuweza kuwa wavumilivu na wastahimilivu, wapatie ujasiri wa kujitambua ili waweze kujilinda wao wenyewe, na Yesu utatukuzwa kwa ajili ya kufanikiwa. Usiku wa leo tukiwa katika maombi haya, toba yako tukufu tubadilishe, tuombe upya ili tupokee baraka kutoka kwako katika jina la Yesu.
Baba yetu na Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tulipotamani mioyo yetu na kufikiri itakuwaje, ni leo imefika sasa. Umetuleta wote uliokusudia tufike hapa, na kwa imani tumeleta mioyo yetu kwa njia ya sadaka. Mungu wetu, tendo hili linahitaji imani, nguvu pekee ambayo bila Roho wako Mtakatifu hatuwezi kuelewa. Jambo la kwanza, ninakuomba Yesu, Roho wako Mtakatifu akajae katika mioyo yetu, ili macho yetu ya ndani yakafunguliwe. Mungu, tumetembea tukiwa vipofu kwa muda mrefu, Roho wako akiwa ametuacha, tukiwa mbali kwa sababu ya dhambi zetu na mapungufu. Mungu, hata wanaotembea duniani wana waganga, wengine wana madawa, wanatembea, wana nguvu wanazozitegemea. Sisi ambao tuna wewe tu Mungu wa mbinguni. Ndio maana saa zingine inatugharimu muda mrefu kufanikiwa kufanya mambo fulani, kwa sababu hatuna hila moyoni na makandokando mengine kama walivyo wengine. Mungu, tusaidie Roho wako Mtakatifu. Huyo kabla hatujaingia kwenye hatari akatuonye. Huyo kabla hatujaharibikiwa akatufundishe, maana yeye ni mwalimu. Mahali popote atuongoze yeye, maana ni kiongozi. Tutakapotenda dhambi atukumbushe kuungama, ili hatia zitoke katika mioyo yetu. Mungu, huyo Roho akatupe ufahamu wa kuwatambua wabaya wanaotuzunguka na kujiepusha nao. Huyo Roho Mtakatifu akafanye kwa namna ya ajabu hata ambayo hatujawahi kufikiria. Mungu, sisi wenyewe hatujui. Kuna watu tuko hapa hatujitambui. Tukitazama maisha yetu yameharibika, hatuelewi tunakwenda wapi. Unayeelewa ni wewe. Tumepoteza mwelekeo. Wengine wanakaribia kukata tamaa na kujikataa na kujidharau. Roho wako awashukie tangu sasa.
ili wakaione thamani yao, hata kama walicheza na dhambi na kujivuruga. Mungu, ndio maana ulimleta Roho wako Mtakatifu. Kila mmoja wetu kwa imani atakapotoka katika maombi haya akaamini Roho Mtakatifu yuko ndani yake, na yote atakayoongozwa kuyafanya akayatii na kukubali. Mungu, unapotupa zawadi hii ambayo ulisema tutakapopokea Roho huyo, tunda hili lina furaha ndani yake, turejeshe furaha tena Mungu. Wengine tumesononeka, tunapata chakula, tunakula, tunaishi, lakini miili yetu imenyong'onyea, maana ndani ya mioyo yetu hakuna amani wala furaha. Roho wako atakapokuja, tupatie furaha, tupatie na amani. Wengine Mungu haturidhiki na tulivyo navyo, tunatamani sana. Tusijue Mungu, unapotubariki ni kwa utukufu wako, na unapotunyima unatulinda. Mungu tusaidie, tufungue macho tuone kwa nini kuna vitu umezuia kwa ajili yetu. Na kazi hiyo haifanyi mtu mwingine isipokuwa Roho Mtakatifu, ili tuishi kwa kujitosheleza. Hapa tulipo kuna watu wanatamani kufikia, kuna watu wanapanga siku moja na mimi nisome chuo cha mipango. Sisi tuko hapa alafu tunajidharau. Roho wako arudishe ufahamu huo.
Amen.
Mungu, Roho huyo alete ufahamu katika akili zetu.
Amen.
Hizi zimevurugwa na mahusiano, zimevurugwa na marafiki, zimevurugwa na mazingira tunayoishi, zimevurugwa na watu waliotutendea vibaya. Ninaomba ufahamu wetu ukaongozwe na Roho wako Mtakatifu. Ubongo zetu na akili zetu zikaumbwe upya. Na hata tunaelekea kwa mitihani, Roho wako akatufundishe kusoma na kuelewa. Yeye ni mwalimu na kiongozi. Pale ambapo hatukuelewa darasani, tutakapofunua vitabu kusoma, awe karibu yetu akitufundisha na kushika. Halafu maajabu yakatokee kwa semesta hii. Maana watoto wako wamekuja kwa imani. Kutoa sadaka ni kushukuru. Wameleta sadaka kukushukuru kwa uliowatendea na kukuomba kwa ajili ambayo utakwenda kuwatendea. Mungu, ninaamini jibu lako zamani lilikuwa ni kushusha moto na kuitafuna sadaka. Nami ninaamini leo umeipokea sadaka hii.
Amen.
Wako hata waliofanya kwa kujaribu. Wewe Mungu peke yako ndio umekubali kujaribiwa.
Kweli.
Ninaomba watoke hapa na wakaone muujiza wako.
Hallelujah.
Walioleta kwa sababu wanaumwa na wanahitaji kupona na wametoa sehemu ambayo wangeenda kununua dawa, Yesu, ninaomba wapone.
Amen.
Imani walioitumia Mungu ikawaponyesha. Walioleta wakiwa na changamoto za familia, changamoto za uchumi, changamoto za masomo na nyingine nyingi. Nyingine Mungu, barua zimeandikwa hapa tangu siku tunaanza. Yote kwa imani yanawezekana.
Amen.
Mungu, ulikufa kwa njia ya Yesu Kristo, ukazikwa katika kaburi.
Mm. Mm.
Siku ya kwanza ulitoka kaburini, haukuziacha nguvu zako ndani ya kaburi, ulitoka nazo.
Mm-hmm.
Na huo uwezo ndio tunataka ukadhihirike mahali hapa leo. Kwa imani waliofungwa na vifungo vya ibilisi waachiliwe.
Amen.
Kwa imani waliotamkiwa maneno mabaya yanawatesa yakakome kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa imani wanaopata ndoto za kuwatishia, za kuwakosesha amani, zikakome kwa jina la Yesu.
Mm-hmm.
Kwa imani hofu na mashaka, wasiwasi, kuto kujiamini, upuuziaji, mizaha, kuchukulia mambo kawaida kukakome kwa jina la Yesu.
Amen.
Alafu tupatie mwanzo mpya. Ninaungana na maombi ya watoto wako na yatakayoombwa na mtumishi wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba na Mungu wetu, tulikutenda dhambi, tulikutenda dhambi kwa kutenda, na hata katika mazungumzo na maongezi yetu tunakutenda. Kwa sababu hiyo tumetambua kosa letu, tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunaomba utusamehe. Mungu wetu, mahali fulani tulipotenda dhambi tuliomba tukiamini umetusamehe, lakini kwa sababu ya upungufu wa imani, Mungu wetu, Kumbe tumeshindwa kusamehewa. Jioni ya leo tunaomba uhakika wa kwamba dhambi zetu zimesamehewa na utupatie mwanzo mpya, na tangu sasa tukatembee pamoja na wewe, na upatanisho kupitia kafara ya mwanao Yesu Kristo. Nasi tumesogeza kile ambacho ulitubariki kwacho, tunakusihi kikapate kibali machoni pako. Tupatie mwanzo mpya wenye mafanikio, mafanikio katika masomo, mafanikio katika mahusiano, mafanikio katika afya, mafanikio katika uchumi, mafanikio kwa kila jambo, maana umetuweka ili tuitawale dunia. Ninaungana na maombi ya watumishi wako, na yote yakawe ni uvumba safi kupitia mkombozi wetu Yesu Kristo. Na jioni ya leo bado tunakumbuka ahadi yako ya kwamba katika kusali tusipayuke ovyo, bali tusali. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo